So hello my besties, watu wangu wa umbea, najua mpo mnangoja umbea, nami nimerudi na umbea. Please naomba kama una watch hii video usikose kusubscribe, usikose kulike na ukisubscribe usikose kuturn on the notification bell, ndio maana ndio kila wakati ninapo upload video mpya YouTube watakutumia ujumbe and tutakuwa kwanza kuwatch video zangu. So besties, kuna hii video ambayo dem wa Facebook alifanya pale and alikuwa ameenda kumeet with one of billionaires Alnur Mohammed and alikuwa ameenda kusign one of multi million deal. Mnapojua msichana wetu ni mtu wa madeals, msichana wetu ni mtu ambaye anafanya kazi na a lot of brands, anafanya watu wengi kazi ya hapa na pale and nyi guys mnampenda, mnamsifia sana kwa sababu ya hard work yake and tunapoona kwa mtandao eh. And kwa hiyo video aliweza kumake one statement yenye iliacha mafans and Obinna mwenyewe wakiwa shocked and aliweza kusema hivi: kuanzia leo mimi nimechange mind, naenda kumwacha Obinna niolewe na Msomali. Sasa natafuta Msomali, ila sitaki Obinna ama mtu mwingine, Wajaluo wakae kando kwanza, mimi nichukue Msomali. Na kutoka hapo watu nao na ma reaction kwa comment section and guys, naenda kuwasomea the comments vile walikuwa wanasema. And guys, please, kabla tuingie kwa comments, naomba usubscribe, naomba ulike hii video. Yeah, so guys, hivi ndo comment ya kwanza ilisema hivi: dem wa Facebook usi heartbreak our king. Hivyo ndo comment ya kwanza ilisema. Ingine ikasema keep shining our girl with love emojis, and mwingine akasema pale usijaribu kum heartbreak Obinna wetu, tunawapenda nyinyi wote wawili and usijaribu kufanya hicho kitendo unachofikiria kukifanya. Mwingine akasema keep growing our girl, tunaona unaendelea vizuri. And mwingine akaweza kusema kazi poa mama, Mungu aendelee kukulinda na kukuinua zaidi. Mwingine akasema usikose kusalimia Obinna, na hivyo ndo watu waliweza kureact. So guys, subscribe, like, comment and share.